Vatumbua maradhi mengine sio vile vya siku 4. Ndio ukaona umewekewa ima ufunge Jumatatu na ufunge na Alhamisi. Hii ina kazi yake na hii ina kazi yake. Ikaja masala ya 13, 14, 15. Ikapatikana kuna virusi, ukikaa zaidi ya siku 15 hujafunga hata siku moja, kuna ngoma mzito sasa hiyo yazuka. Ngoma virusi hatari wa vibana. Alafu jingine wakakuta mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Ukikuta wengi wanaokosana wanakosana katika hizi siku tatu. Wengi wanaoachana waachana katika hizi siku tatu. Ule mwezi ukikamilika, basi akili huwa hukorogeka. Ule mwezi ukikamilika, ndo pale saa ingine utasikia sisi kule kwetu usikia hinazi imeliwa na mwezi mpaka nini? Hii matunda pia yaathirika na ule mwezi. Ingawa huja kwa faida ya vitu vingine, kuna vitu vingine vafaidika na ule mwezi kukamilika, lakini sisi kisaikolojia, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15 akili huwa imevurugika. Pressure, yani pressure inakuwa juu siku zile tatu. Ndio tukamwambia tuburudishe, kwa sababu Mtume swalla sallam alisemaje? Inna shaitana yajri min ibni adama majra dam fadhayiquhu, mbaneni kwa saumu. So, kila ukifunga wewe ile mnahitaji circulation ya kutembea kwa damu inatofautiana, yani inakuwa slow kuliko ukila damu yatembea haraka haraka. Sasa na kila damu ikitembea pressure kupanda huwa kazi rahisi. Sasa utakuta watu wengi kuachana. Wewe ukitoboa mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15 usikosane na mtu, utaendelea. Lakini mkavumiliana, alafu mkaja mkalikoroga mada, yani nyinyi mnataka kuanza kusuluhisha hizi siku tatu hizi za mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15, mtazidi kuvurugana. Fadhali subiri, mwambie subiri, kuna nini? Ah, subiri. Hivi sasa mimi sijisikii fresh fresh. Maana hizi mwezi 13, 14, 15 uambiwalo huwa balaa. Hata mtu akwambia asante, samahani. Angalia samahani yenyewe pia anavyoniambia samahani, hata haniangalii. Sasa alikuwa anataka nini? Avunje shingo na macho na sama. Sasa wenzetu wamekuja wao, lengo ni kuja kuukejeli Uislamu, lakini alhamdulillah Mungu akajalia wakaja wakautumikia Uislamu. Sasa utaona sisi Waislamu hatupekui pekui. Sasa hii hadithi inatuonesha kwamba haimaanishi mi nimesoma siwezi kufaidika kwa ambaye hajasoma. Na itutoshe, hakuna kiumbe alioumbwa na Mwenyezi Mungu mwenye elimu iliyokamilika kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadithi tunayoisoma mara nyingi sana, ile hadithi ya kunna julusan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ittala alaina rajulun shadidu bayadhi shadidu sawadi. Ile hadithi tunaisoma na tusomeshwa pengine katika masala adabu, ukitaka kukaa mbele ya mwalimu ukae vipi. Siku hizi huwezi kumwambia, maanake mambo ya kupiga magoti hakuna tena kwenye ziti, atakaye kuketi kutegemea, atakaye kuketi kujiachia. Umefahamu? Ile hadithi ukiisomesha ukasema adabu ya kukaa mbele ya shekhe ni vipi, angalia namna gani, fa asnada rukubataihi ila rukubataihi. Haiendi kwa mambo namna hii, mwambie kile mwanafunzi aje ategemeze miguu la. Lakini madhumuni mimi nitakao kuelezea katika hii hadithi, angalia, alimuuliza Mtume masala kadhaa kadhaa, na lile la mwisho pia Mtume swalla sallam angeweza kumjibu, lakini ataka kumuonesha kwamba huyu alikuja kuuliza pia msimuone hajui chochote, kuna baadhi ya masala yeye ayajua. Tuko alipomuuliza fa akhbirni ani saa, Mtume swalla sallam akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama. Mtume swalla sallam alikuwa anataka kutufundisha sisi kwamba anayekuja kuuliza si maana kwamba wewe umemshinda kwa kila kitu. Mpe zawia, mpe sehemu, mpe space kwamba na yeye huyu anayo, kuna masala hata kama wewe haya masala kwako wayaona kama hayana umuhimu, kama alivyokuwa Nabii Allah Musa na nani na Khidri, akaona masala gani haya mimi yatanisaidia nini katika mambo masala kubalighisha dini, ona masala ni jahazi.
Ni meli meitoboa, ni ukuta meujenga, ni kijana memu. Haya masala haya mimi hayaingiani. Mpaka Mtume swalla sallam akasema rahimallahu akhi Musa lau sabara, tungepata faida nyingi lao angesubiri. Lakini Musa aliona mi hapa. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia kuna mja wangu allamnahu min ladunna ilma, nenda ukasome nawe. Hata kama ni jambo kwamba wewe kwa mtazamo wako waliona hili jambo halina maana yote, lakini amekushinda kwa jambo hili, wewe hulijui. Kwa hiyo yatufundisha namna gani hii hadithi, usijione wewe wamuelezea mtu kitu kwa kuwa wewe khalas umejua kila kitu na huyo hawezi kufaidisha kitu chochote. Kwa hiyo wazee wetu Mungu aliwabariki, wakawa hawakubali mtu kusomesha na akawa yeye wale wanaowasomesha atoke bila kujua nani aliyofahamu na nani ambaye hakufahamu. Kwa kuwa mimi niliona nilikuwa nizungumzie mada nyingine, lakini hata tuzungumzie turuku tadrisi, njia za kufundisha. Lakini hii njia hii ya kufundisha nitaitolea kama kwa namna ya kiswa, hasa tutafaidika.